Tulihesabu wiki, tukahesabu siku, hatimaye sasa tunahesabu masaa machache. Mechi kubwa iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu ambayo inapigwa kule mitaa ya CCM Kirumba, ikiwa Young Dar es Salaam Africa ndiyo timu pekee kutokea Tanzania mpaka sasa ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania. Simba waliweza kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, alikadhalika Azam katika kombe la shirikisho, lakini pia KMC katika kombe la shirikisho. Yanga wakatolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wakaweza kuangukia katika hatua nyingine, wakiangukia kunako kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo leo atakuwa pale CCM Kirumba akimkaribisha kwa uzuri kabisa huyu Pyramids FC kutokea kule Cairo nchini Misri, mechi ambayo ilikuwa ikingojewa kwa hamu na kwa shauku kubwa sana ili kuweza kuona leo ni nini Yanga watakifanya wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu pale katika viwanja vya CCM Kirumba. Maana mimi nimeona nikuletee vikosi viwili vilivyoshiba, wanaume 22 ambao wanaenda kupimana nguvu pale katika viwanja vya CCM Kirumba, wakiwa 11 kutokea Young Dar es Salaam Africa na 11 kutokea Pyramids FC kutokea kule nchini Misri. Bana, kikosi cha Yanga wawakilishi pekee kutokea Tanzania kipo namna hii ambacho kinashuka dimbani leo Oktoba 17 kukipiga na Waarabu hawa. Kipo hivi: namba 1 yupo Farouk Shikalo, namba 2 yupo Jumaa Abduli, namba 3 yupo Ali Mtoni, namba 4 yupo Kotoni Calvin Yondani, namba 5 yupo Ali Ali, namba 6 yupo Feitoto Faisali Salum, lakini pia yupo Mrisho Ngassa, alkadhalika hajakosekana Makame Abdulazizi, lakini pia yuko Sadney Kobi, alkadhalika yuko Mkongomani Papi Kabamba Shishimbi ambaye ndo kapteni katika game hii ya leo, lakini anayetufungia ni Mapinduzi Balama. Kunako substitution basi yupo Metacha Mnata, Kaseke, Marcelo Patrick, Jafari pamoja na Ramadhani Kabwele. Hii itakuwa ni maajabu kidogo kuwa na makipa wawili katika sabu. Hii ni maajabu kidogo, hatujui nini dhamira ya Mkongomani Mwinyi Zahera. Tukumbuke pia ameweza kuacha dau la shilingi milioni 100 endapo Yanga wataweza kuendelea ama kufika katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hivyo wanatakiwa wahakikishe game leo wanashinda, lakini pia Novemba 3 wakirudiana na Pyramids kule Cairo nchini Misri, basi pia wahakikishe wanaweza kushinda gemu hii kubwa, lakini kuendelea mbele. Basi mimi sikuchoshe sana kunako kikosi cha Pyramids FC bana, first 11 imeanzia hivi: namba 1 yupo Ahmedi Elshanei, namba 2 yupo Ragabi Bakari, namba 3 yupo Wilfred Kanon, namba 4 yupo Mohamed Hamdi, namba 5 yupo Abdalla Bakari, lakini yupo pia Mohamed Fef, lakini hajakosekana Omari Gaba, alkadhalika yupo Abdalla El Sadai, lakini pia yupo Abdou Laumala na Eric Traore ambaye anatufungia kikosi hichi kwa namba 11 ni Mohamed Faruku. Lakini kule substitution yupo Madi Salimani, Abmedi Aimani Islamu, Eisa Omari, Eliun, Nabil Donga, John Antwi pamoja na Dodo Eligabasi. Hicho ndicho kikosi cha Waarabu hawa Pyramids FC ambao wanaenda kumenyana leo na Yanga. Tutapata kuona nini kitatokea mishale hiyo saa 10 kamili za jioni kunako dimba la CCM Kirumba. Tutapata kuona wanaume 22, 11 kutokea Young Dar es Salaam Africa, lakini 11 kutokea Pyramids FC. Mimi niseme kila laheri wawakilishi wetu Young Dar es Salaam Africa katika big match hiyo ambayo naamini mtaenda kutupeperushia vyema bendera ya Tanzania. Mimi niseme tu niwatakie mafanikio yaliyo mema, lakini pia wewe Mtanzania halisi, mzalendo halisi, basi eka ushabiki pembeni hapo chini kwenye comment section, hakikisha kwamba unaitakia kila la heri timu ya Yanga. Hii hapa ni Voice Kitaa TV na mimi hapa ni Rehema Kavishe kwa niaba ya Johnny Martin kutokea Voice Kitaa TV. Nikutakie tu Jumapili iliyo njema kwako. Kaa karibu na Voice Kitaa TV kwa updates zote za mchezo huu, kwani timu nzima ya Voice Kitaa TV tumeshatimba katika viwanja vya CCM Kirumba.